Hatimaye ligi imerejea rasmi msimu wa 2024-25. Singida Black Stars tumepokea ratiba kwa mikono miwili, tumeona namna ambavyo ratiba imepangwa na mechi ambazo tunaenda kuanza. Nasi tuko tayari kwenda kupambana. Tayari benchi letu la ufundi na wachezaji wetu tayari wako tayari kwa ajili ya michuano ya ligi kuu NBC 2024 na 25. Na hivi ninavyozungumza tayari timu imewasili kambini kwa mara ya kwanza, imeingia kambini kwa ajili ya mchezo wetu wa kwanza wa tarehe 18 mwezi wa 8 2024 ambako tunaanzia ugenini. Ratiba imetupangia ugenini mechi mbili za awali. Mechi ya kwanza tutacheza tarehe 18 katika uwanja wa Sokoine kule Mbeya dhidi ya Ken Gold. Na mechi ya pili tutacheza kule Kagera Sugar. Lakini kubwa nataka kuwafahamisha wadau na mashabiki wetu ni kwamba tumeipokea ratiba na tuko tayari kwenda kuhakikisha tunapambana. Tunafahamu ubora wa Ken Gold. Ken Gold ni timu ambayo imepanda daraja msimu huu, ni mara ya kwanza inaingia ligi kuu, lakini pia ni timu ambayo ni bingwa wa michuano ya Championship ambako wanatoka, na zaidi ni timu ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja katika uwanja wa Sokoine kwa msimu mzima wa Championship. Kwa hiyo tunaitazama mechi hii kama inaenda kuwa mechi ngumu, wanaenda kutupa changamoto kubwa. Tunawaheshimu na nimejaribu kuzungumza na kocha, amesema tutaenda kwa tahadhari zote, lakini sio timu tishio kwa Singida Black Stars. Japo tunawaheshimu, tunajua watataka kuonesha sababu ya wao kuingia ligi kuu, wanajiamini, wana uwezo wa kushiriki ligi kuu, lakini wanakutana na timu ambayo ina njaa ya mafanikio, na hatuna mechi za ugenini wala nyumbani. Sisi mechi zote lengo ni kwenda kuchukua alama tatu, na insha Allah panapo majaliwa tunaenda kupata alama tatu. Lakini kwa upande mwingine tutatarajia kutoa taarifa hivi karibuni kuhusiana na usajili ambao tuliutambulisha katika siku yetu ya Singida Big Day. Wachezaji wawili ambao tuliwatambulisha na hawajaripoti bado Singida. Mzungumzia Victoria na Debayo, lakini pia Ibrahim Rashid Parapanda ambao wanatarajiwa kujiunga na timu muda wowote. Habari njema ni kwamba Victoria na Adebayo tayari ameshawasili katika ardhi ya Tanzania na hivi punde atajiunga na timu. Lakini kwa upande wa Ibrahim Rashid Parapanda, naye pia tunatarajia kuwa naye katika timu siku chache zijazo, na hawa wanaenda kuungana nasi katika mbio za ligi kuu msimu 2024 2025. Tuendelea kufahamishana kinachoendelea kutoka Singida Black Stars, lakini hiyo ni taarifa ya awali kutoka kwetu. Kubwa ni ratiba. Ratiba yetu inavyotuonesha, tunatarajia kusafiri kutoka nyumbani Singida tarehe 15 kuelekea katika jiji la Mbeya ambako tunaenda kucheza mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Ken Gold. Tutasafiri na jumla ya kikosi cha wachezaji 23 na benchi la ufundi na baadhi ya viongozi kwa lengo la kwenda kupambana kwa pamoja kuhakikisha alama tatu zinabaki nyumbani Singida Black Stars. Tunaendelea kufahamishana kinachoendelea kutoka kwetu. Kwa sasa ni hayo tu. HUSSEIN Masanza, msemaji wa timu ya Singida Black Stars.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.